Vifuli kwenye lango za hospitali za umma za kaunti ya Mombasa ndiyo taswira wanayokumbana nayo wagonjwa kila wanapofika kwenye hospitali hizo, na ujumbe wa kuwarejesha nyumbani kutoka kwa walinzi. Kwa siku ya tano sasa, wahudumu wa afya wa hospitali hizo wamekuwa kwenye mgomo rasmi, kilio kikiwa ni kupandishwa daraja kwa wauguzi 1600 wa kaunti hiyo, vilevile wakitaka malipo ya marupurupu ya sare zao kufanywa kwa njia ya M-Pesa.
Kuna zile deductions ambazo ni statutory deduction ambazo ni za kisheria ambazo zinakatwa kwa employees wa serikali. Imekuwa ikikata hizi pesa kwa salary, lakini ukiangalia ukienda katika institutions ambazo hizi pesa zinatakikana kufika, unapata kwamba serikali haijapata kutuma hizi pesa pale.
Hata hivyo, maafisa wa afya wa kijamii wamekuwa wakiwapa wakazi huduma mbalimbali, hususan yanayohusisha maradhi yanayokurupuka mitaani.
Sisi tumesomea mambo ya CHWs, mambo ya mtaani. Kwa hivyo nkaa ambaye tunahudumia nyanjani, ile usaidizi wa kama wagonjwa nini, kama kumetoka mkurupuko wa magonjwa, lazima tusaidiane na
Kazi kubwa tunafanya sasa kama community health workers, tunarefer wagonjwa, tunafanya counseling, at the same time tunafanya mambo ya work kwa watoto hospitali, kusaidia mambo ya HIV, pengine kuna defaulters, unaona, alafu tuna kuhamasisha jamii juu mambo ya afya kwa ujumla, ya usafi pia.
Maafisa hao wa kijamii hata hivyo wanamtaka Gavana Hassan Joho kushughulikia maslahi yao. Ni wikendi hii tu ambapo watoto wawili walifariki katika hospitali za kaunti hiyo kwa madai ya kukosa huduma za matibabu. Itakumbukwa kwamba hii si mara ya kwanza kwa wahudumu wa afya wa hospitali za umma za kaunti hii kushiriki mgomo kwa madai mbalimbali. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi tawi la Mombasa amesema kuwa wameandaa kikao ili kujadili masuala hayo. Diana Kendi, QTV.